Unajua simuelewi Ndaya.
Kafanyaje tena?
Mpaka sasa bado ananisumbua tu.
Hivi wewe kwa nini hutaki kunielewa? Kila siku nakwambia mkubalie yule kijana. Hutaki kunielewa. Ikikukuta na kukukuta utajua mwenyewe.
Mganga, nimekuja kwako nina shida.
Ndiyo, najua una shida, unasumbuliwa na mapenzi. Watoto wa 2000 wanakusumbua, vitoto vya 2000 vinasumbua vijana wengi wa 2000.
Ndiyo mganga, kuna mtoto wa mama mkwe ananisumbua.
Kwa bwana kuita muda wote ulikuwa unisikia au nzarau, sio?
Hapana kaka, sio dharau, mimi nilikuwa sikusikii.
Sasa sikia mdogo wangu. Nataka ukachukue begi lako sasa hivi uende Moshi.
Sasa niende Moshi kufanya nini kaka, na kati huko ndo nyumbani kwetu?
Usiniulize maswala ya kipumbavu. Hii ni kwa ajili ya usalama wa maisha yako.
Sasa nataka nikupe dawa ukaoge njia panda uchi wa mnyama. Utaweza?
Ndiyo mganga.
Utaweza eh?
Ndiyo.
Utaenda kuoga njia panda ukiwa uchi wa mnyama. Hakikisha ukosei mashati.
Ndiyo mganga.
Unaweza ukaenda. Toa sadaka kwa mizimu.
Na chenchi mganga.
We acha ujinga, mizimu haidaiwi chenji. Kwenda, kwenda, kwenda.
Naomba uende kwa shangazi. Mambo mengine utayajua mbele kwa mbele.
Mimi siwezi kwenda kwa shangazi bila kujua sababu. Kwa shangazi mimi siwezi kwenda.
Sababu ni hii hapa. Wewe unamjua Ndaya? Sasa Ndaya anataka kuoe wewe. Kuoa lazima kutoe kafara. Maana inajulikana hiyo ndio michezo yake.
Kaka, haya unaongea ni ya kweli?
Ndiyo mdogo wangu. Kwa hiyo nakuomba ukachukue kila kilicho chako. Uende Moshi kwa shangazi.
Kaka, nimekuelewa.
Hodi.
Karibu, ingia, niko ndani.
Vipi ndugu yangu, umeshindaje?
Salama tu. Hivi una habari mwanao anataka kuolewa na Ndaya?
Ndaya yupi huyo, mchewe hapa kijijini au?
Huyo, kwani kuna Ndaya wangapi hapa kijijini?
Vipi mdogo wangu, mbona mawazo hivyo?
Hamna kaka, nafikiria tu kuhusu uchawi. Kwa nini tusiachane na mambo ya uchawi? Maana haina faida.
Hivi wewe umefikiria kwa kina kweli? Tunawezaje kuacha hazina ambayo tumeachiwa na wazazi wetu? Ile ni hazina na ni hazina yetu, tunatakiwa tuitunze.
Ah, bana wewe kila kitu ushauriki. Kwani huyo ndiye ana matatizo gani? Anatafuta nini ukoo wetu? Ndaya huyo huyo ndo anamtaka mwanangu. Ndaya huyo huyo ndo anamtaka Husna.
Kwani umejuaje yote hayo?
Nimejua kwa sababu Husna ni shoga yangu. Na usije ukakubali mtoto akaolewa kule, ataenda kuteseka.
Fanya kazi kigagula changu. Fanya kazi, fanya kazi. Fanya kazi mpaka nyashi itoke jasho.
Hivi nyie mnajikuta akina nani kwa mfano? Mnajikuta Lebo? Lebo ni wasafi. Hao wengine wote ni vikundi vya wauni na wavuta bangi. Mnasaidiana saidiana tu bila mikataba kutoka muda wowote. Unamlimisha mtoto wa watu, umemfanya msukule. Huna hata huruma.
We nani? We nani unafuatilia mambo yangu? Unawashwa? Nengeneka. We nengeneka. Hey. Kameyuka yayu. Kaoga. Na we lima huko. Hapa nkulima mpaka nyashi itoe jasho.
Unaweza ukaeleza shida yako.
Mganga, mbona mpaka sasa hivi mpenzi wangu hajarudi? Na ulisema baada ya wiki moja atakuwa amerudi.
Unanengeneka eh? Kinakuwasha eh? Maskini Arabi kinamuwasha mtoto kautaka.
Hapana mganga, sio hivyo, nafikiria sana. Kuna wakati mwingine naota ndoto mbaya kuhusu yeye.
Maskini kaoga aka kaoga. Kama nilivyokuambia, mimi ndio mganga Msangi na wala sijawahi kushindwa na jambo. Mpenzi wako atarudi. Na hapa nikimwangalia katika dira zangu namuona kabisa yupo njiani Anakaribia kufika Yuko mbingu ya saba. Unaweza ukaenda.
Sawa mganga.
Kwenda, kwenda, kwenda.
Asia. Hebu subiri hapo mara moja. Mambo mzima.
Poa. Mzima, niambie.
Vipi sasa kuhusu jibu langu?
Sawa, nimekubali, ila sasa hivi muda hauruhusu, ngoja niende.
Inavyoonekana mna shida na mimi au mna ugeni wangu?